Kwa sauti nikasikia maybe, kwanza nilelewa na Kizungu, maybe is God allow this to happen to me. Maybe is God allow this to happen to me. Hivyo ndio nilisikia ati maybe, pengine ni Mungu ameruhusu nipitie haya na yapitia. Hiyo ndio nilisikia sauti saa 9 wakati nilimaliza kuomba, ati pengine ni Mungu ananikubalia nipitie hii. Mimi nanung'unika, nimechoka kulala chini miaka 10 sijui na nne kulala chini, nimechoka kustruggle kuwekelea chakula kwa meza, nimechoka kustruggle juu ya kazi, nafanya kazi lakini haina mazao. Vipi kwa nyumba yangu hakuna amani, kuna mambo napitia magumu, mume hatuelewani, mke hatuelewani, watoto hatuelewani, kwa wale tunafanya biashara hatuelewani. Maybe pengine ni Mungu amekubali niyapitie haya, ndio baadaye ajitukuze na mimi. Yes. Ndio baadaye ainue maisha yangu, ndio apate sifa, kwa sababu Mungu siku moja mwaka wa 2019 Mungu akaniambia yeye nguvu zake hatupati mahali hakuna faida. Eh? Ukiona Mungu akikufuatafuata uko na faida kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali. Amen.
Amen.
Mimi ni yeye kwa sababu anataka apate sifa kunipitia wakati atakuja kuinua maisha yangu, kwa sababu this man is a man of war. Mungu ni wa vita, na anasikia vibaya wakati wewe unajiulizia. Sasa nimetoka na huko nimekuja nimekutukana, na wewe badala ya unyamaze umeanza kunitukana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unanitukania nini? Si ungekubali, si ungeanza God akutetee. Na Mungu akikuja kukutetea, akikuja kukuulizia, vita yake si ya mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunataka kujilipishia badala ya kumwachilie atulipisie? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anakufanya mabaya na wewe unataka tu kujilipishia? Ati nitafanya hivi ndio tuonane na yeye, nitafanya hivi ndio nimtulishe moyo. Waona? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikasikia sauti kaniambia, maybe is God allow this to happen to me. Kwa gũkorwo nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie maya mothe mahanĩkĩre, ndio ajitukuze na mimi, na mimi hapa ni vita, na mimi na shida nikigombana, na mimi na shida hapa nikisuguana na jambo ambalo sifai kulisuguana. Ehe. Kwa hivyo akaniambia kuna sababu tatu. Kuna sababu ngapi? Tatu. Inaweza tuma Mungu akupitisie ama inaweza Mungu akubalie jambo yoyote ikutendekee. Mambo mangapi? Matatu. Anaweza Mungu kubalia ikutendekee. One, there is three things can cause God to allow things happen to you. Either is good or bad thing. Ikibakiwa mema na makiwa mabaya, mambo matatu. Iwe ni jambo jema ama liwe ni jambo baya, alikubalie. Nipitie kwako. Ya kwanza, anaweza leta majaribio ya kukupeleka kiwango kingine kwa njia yoyote ile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaweza leta jambo likiwa jaribio kwako ndio akupeleke to another level ama akupeleke kwa kiwango kingine.
Amen.
Wewe ni mtumishi, anataka sasa kukuinua ndio uanze kulisha kondoo zake. Bwana asifiwe. Lakini ile jaribio ataileta na wewe sasa unasukumana nalo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuwe na hekima ya kiroho tujie.
Amen.
Haya, hiyo ni jambo moja. Umeshika. Haya, jambo la pili, anaweza Anaweza kukubalia mambo zingine sikuhapenie akikulipisha maovu dhambi uliyoyatenda. Amen.
Amen.
Anaweza kukubalia mambo zingine sikuhapenie ama sikutendekee akikulipisha dhambi ulizozitenda. Kwa sababu kuna msemo tunasemaga za dunia ni hapa hapa.
Ulizotenda. Hapa hapa.
Si ndivyo tunasemaga? Za dunia ni hapa hapa.
Hapa.
Yes. Unaweza fanyia watoto wenyewe, watoto wa wenyewe maovu ukidhani wewe utakuwa sawa, lakini siku moja hata ukiwa ndani ya wokovu, hata ukiwa manabii, hata ukiwa mchungaji, hata ukiwa kuhani, akuja kulipishe. Amen.
Amen.
Haya, ya tatu ndio tuingie kwenye neno mahali tutatoa hii ile nilipewa. Anaweza kukubalia mambo zingine si happen, akikupima aone kama mnaweza tembea pamoja. Bwana asifiwe. Singine akubali sitendeke, singine akubali si happen, akitaka kukupima aone kama mnaweza tembea pamoja se. Yes.
Amen.
Mnaweza tembea pamoja na yeye, ama wewe unampenda kwa sababu alikuondolea magonjwa, unampenda kwa sababu yeye kila siku hukosangi chakula, husitangi kulipa nyumba, husitangi kulipa masomo ya watoto, husitangi kufanya chochote unataka kufanya. Unampenda juu ya hayo, naye ameleta majaribio ndio akupime aone kama mnaweza pelekana pamoja.
Moja.
Yes. Unaweza kuwa rafiki yake kama Job. Unaweza kuwa rafiki yake kama Ayubu. Ayubu alifanywa, mke akamwambia tutusi huu Mungu wako, alikubali? Alikataa. Kwa sababu gani? Alikuwa rafiki wa ukweli wa supernatural.
Mungu.
Last, kama mwezi mmoja ama wiki 3 ama 4 tulisoma supernatural love.
Love.
Yes. Mimi upendo niko nayo na Yesu siwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitabu ile inaitwa Decrocanonical, hii ya iliachiliwa na Catholic. Kuna mahali nilisoma nikaona mtu mmoja, mama mmoja alikuwa mjane na vijana watano, wakashikwa. Wakati wale walishikwa, wakaambiwa lazima waabudu miungu. Yeye na nyumba yake wakakataa kuabudu miungu. Wakati walikataa kuabudu miungu, waliambiwa lazima wachinjwe na wakawekewa lazima wajinajisi, yeye lazima wajinajisi. Na kwa hivyo wakaletewa nyama za nguruwe mahali pale, wakaambia bado sisi hatukuli. Wa kwanza akaitwa akamwambia mimi sijinajisi na sikuli hii, akakatwa siko. Wa pili akaenda, watatu, wanne, watano. Mama akaenda akamwambia vile umefanya vijana yako, hata mimi nyumbani siwezi nikakubali. Wote wakaenda mbinguni wakiwa wasafi.
Safi.
Kwa hivyo true love to the God, true love to their God. Kwa hivyo walikuwa na true love, walikuwa na supernatural love to Jesus, sio ya kujipretend. Unajua wengine tunajipretend, tunampenda, lakini mambo ikija ndio utajua.
Mm. Mm.
Mwingine anaweza kusema, "Kai, huyu ndiye yule sister anatuongozanga worship pale." Ni ile maneno inatoka kwa kinywa chake na ametendwa kile jambo kadogo. Kai, huyu ndiye yule brother anatuongoza kwa worship na pia ameoke. Bwana asifiwe. So ukiangalia mtu kama Abraham alijaribiwa na only one son, only mtoto mmoja, akaambiwa aende amweke, amtoe madhabahu, amtoe dhabihu. Alikubali ama hakukubali?
Kubali.
Alikubali. True love. Ehe. Ukiangalia the book of First King, hiyo tutasoma baadaye 21, utakuta hapo kuna mtu wako hapo alionyeshana true love. Ukiangalia the book of Luke 18:7 utaona the book of First Second Samuel 12, Second Samuel 16:21 utaiona, tutaisoma Mungu akitukubalia. Lakini nataka tuende time tuingie. Hebu chukua Biblia yako, wewe uko na Biblia. Hebu chini yake kuna Biblia ya Kiswahili.
Kanisa, usikubali mtu akuhubirie vibaya. Sema, Bwana Yesu, hii ni neno lako, unisaidie nilibebe mipaka ukatao kuwili, wacha liwe la kunisaidia, kunielimisha, kunishauri, kunipa hekima, kutunza sheria zako na kuzitimiza. Amen. Baba, katika jina la Yesu, hii ni neno lako Bwana, tunalitaka kulihubiri kama vile ulinipe huu ujumbe, ndio nataka kuhubiria watu wako. Naomba unisaidie nilihubiri kulingana na kadri na mapenzi yako, na iwasaidie Bwana. Mimi nitapanda na wewe unyunyizie maji ndani ya mioyo yao, iwaguse Baba, wakae kama vile unapanda unatenda, na nitashukuru, nitasema ni asante. Achilia your glory, achilia kibali, achilia neema kwa neno lako, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Hebu enda 2 Samuel 16. 2 Samuel 16. 2 Samuel 16. Na ukifika yule amefika anisomee. Nataka pia kusomewa na Kizungu kwa sababu English nilisikia ukiwa vizuri sana. Unaelewa kwa haraka. Kwa hivyo nataka mpaka English. Haya, 16. Tuanze tu kuanzia 5. Second Samuel ama Samueli wa pili is chapter ama ukurasa wa 16 kuanzia 15, kuanzia 5. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huku mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda, tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote waliokuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipo laani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake, naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Bwana asifiwe. Huyo ni nani? Hebu soma kwa English. Verse 5. Harakisha.
2 Samuel 16 verse 5 inasema, now when King David came to Bahurim, there was a man from the family of the house of Saul, whose name was Shimei the son of Gera, coming from there. He came out cursing continuously as he came, and he threw stones at David and all the servants of King David, and all the people and all the mighty men were on his right hand and on his left. Also Shimei said thus when he cursed, "Come out, come out, you bloodthirsty men, you rogue. The Lord has brought upon you all the blood of the house of Saul, in whose places you have reigned. And the Lord has delivered the kingdom into the hand of Absalom, your son. So now you are caught in your own evil, because you are a bloodthirsty man."
Wewe nyũngũ ĩno ũtaciaraga na teno, wewe ni tasa, mwanamke tasa, huna adabu, oh, wewe hauna akili, oh, wewe ni mbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo maneno ilitoka kwa kinywa ya Shimei. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usisahau kwa nini Daudi apitie haya. Kuna mahali nataka tufike, mahali wakati Joab Army commander wa Daudi alimwambia aje? Daudi, Joabu akaambia Musa, Daudi, wacha nikute ile ubwa nikate shingo. Lakini naye Daudi akamwambia aje, wewe hebu tusome, hebu acha tusome tufike hapo ndio tuelewane vizuri. Tumefika naye eh? Si tumefika naye? Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme wa bwana wangu, mfalme bwana wangu, na nivuke na kusihi nikaotoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini nanyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye na laani na kwa sababu Bwana amemwambia amlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Benjamini huyu sasa mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza, ndiye amemwagiza. Hebu soma mpaka 12 for English.
Then Abishai, verse 9, then Abishai, the son of Zeruiah, said to the king, "Why should this dead dog curse my lord the king? Please let me go over and take over his head." But the king said, "What have I to do with you, you son of Zeruiah? So let him curse, because the Lord has said to him, 'Curse David.' Who then shall say, 'Why have you done so?" And David said to Abishai and all his servants, "See how my son who came from my own body seeks my life. How much more now may this Benjamite? Let him alone and let him curse, for the Lord has cursed him."
Ikiwa yule nimezaa anatafuta uhai wangu, na yule naye ni nani? Bwana asifiwe. Akiwacha nivuke ng'ambo ile ingine, ile ubwa niikate kichwa chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi akamwambia wachana na yeye, maybe ni Mungu amemwambia afanye nini?
Hapana
Alilaani ama amfanye kile ananifanya, anitusi kile ananitusi. Maybe ni Mungu alikubalia yule alikuinukia asubuhi akuinukie, lakini wewe hujarudia kuelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa lazima tuwe na hekima ya kiroho. Mambo zingine tusikiangalia, unasiangalia kiroho, unaingia ndani ya kiroho, unasiangalia, unaona na hizi siko na sababu za hizi ni majaribio, ndio niweke niende kiwango hizi ni majaribio, ndio ni Bwana apelekane pamoja na kwenye maisha yangu.
Zote. Ingine.
Hizi ni kulipishwa na lipishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa wale tunasomanga Biblia, Daudi alikuwa analipishwa hapa, hakuwa analipishwa.
Bwana lipisha.
Wale tunaisomanga Biblia, alikuwa analipishwa ama sikulipishwa?
Kulipishwa.
Ni kulipishwa, alikuwa analipishwa kwa sababu aliua mwanaume akaiba mke wa mwanaume mwingine, alikuwa anaitwa Uria.
Amen. Korea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akachukua bibi yake anaitwa Bathsheba. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaiba mke wa wenyewe. Kwa hivyo hapa akaambiwa aje, nimekusamehe, nimekusamehe, lakini upanga wa vita hautatoka ndani ya mlango wako.
Hapo.
Ehe, wake wako watalala na wao na watu wako mchana peupe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alikuwa analipishwa dhambi alizozitenda, na ndio naona kwa sababu alikuwa ndani ya kiroho, anamwambia aje, wachana na yeye, alitusi.
Amen.
Maybe ni Mungu amekutuma anifanye nini? Na wewe maybe ni Mungu amekubalia uyapitie hayo unayapitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo mangapi? Matatu. Anataka kukupima, Aone ama unaweza kuwa mtumishi wake, mnaweza pelekana, anaweza kukuaminia utajiri wake, anaweza kukuaminia wamama wajane usimamane na wao, anakufungulia milango ya usaidizi ya msaada, unapitia kwa mikono yako na wewe unawagawia bila kuwafinyilia, bila kuwalipa. Amen.
Amen.
Anaweza kuwa anataka kukupima, aone unaweza pelekana, akufungulia mlango wa watoto mayatima na afungue msaada. Msaada huo unakuja kupitia kwa mikono yako, unalisha wale watoto, hujui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuinuke kiroho, lazima tujiulize, kwa sababu Daudi hapa ameinuka kwa haraka, kwa sababu ni mfalme. Sasa mtu kama Ruto, kwa sababu is a king. Kama ni mtu angesema aje? Ama kama ni wewe ama mimi ningesema aje? Ningeambia Joabu, pita. Kwa nini ananiharibisha? Na akate. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa hekima ya Bwana Daudi alisema usimuulize, maybe ni Mungu amemkubalia anitishe. Maybe uchungu na usikia ni Mungu amekubalia niupitie. Magonjwa niliyo nayo ni Mungu amekubalia. Kwa hivyo after atakuja aniponye, ndiyo nitumike. Atakuja aniponye, ndiyo nikae maisha mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Daudi hekima yake akamwambia wachana, na akampa sample, kwa sababu hapa already aliambiwa na mfalme na nabii Nathan, upanga wa vita hautaroka kwa mlango wako. Na kwa hivyo Absalom it is son, yeye ndiye amezaa na anataka kumnyang'anya ufalme. Amen.
Amen.
Anataka kumnyang'anya ufalme. Na ndiye anaambia na Joabu, na sasa na ule nimezaa, ule ametoka kwa mifupa yangu, anatafuta uhai wangu, ule je, na ule sio wangu, na ule sio kizazi changu, mkubalie tu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo maybe mambo zingine unakutana nazo, dhoruba unakutana nazo, masida, matatizo unakutana nayo, ikupatie. Bwana asifiwe. Kwa sababu mengine ni Mungu anataka.
Amen.
Hawezi akakupeleka kiwango kingine kama
Nipitishie.
hajakupitishia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima akupitishie ndio akuone.
Amen.
Ukienda ndani ya Deuteronomy 8:8 kuanzia mstari wa 3, anaambia wana wa Israeli, ni mimi nilikubalia mkula ile mana ambaye baba zenu hawakukula, ndiyo niangalie mioyo yenu, nimpime, nimjue kile kiko ndani ya mioyo yenu. Kwa hivyo Mungu hutujaribu sometime atuone vile tuko, anatuachilia, anakaa kama hasikii maombi yetu. Tunaomba, naona akipiga kifua nasema sasa hii maombi ya kushinda hapa nikirudia rudia hapa, hii sitaiomba tena hii, wacha nikajisaidie. Amen.
Amen.
Unaangalia nasema wacha niende nikafanye yale nafanya na watu wale wengine. Hapa nitashinda hapa nikingojea Mungu hakuji, na sinasikia watu wanaenda na huku Kitui, anakuja na kamuti, biashara zinainuka, sinikimbia huko na mimi niende nikuje nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasahau maybe saa hiyo imeenda saa 9, kama yule mama, kama yule kiwete kilikuwa kwenye mlango wa hekalu, maybe saa 9 ndio Mungu alikuwa anakuja kwako kukuponya, kukuotoa uwete wa mashida, uwete wa maskini, kwa sababu mengine si ati Mungu haoni, anaona tunayoyapitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu niambie jambo moja, nikuulize, mbona neno linasema wana wa Israeli mavazi yao, ikiwa ile mavazi vile walitoka nayo Misri ili remain the same same, hakuna mahali ilichakaa, hakuna kuraruka, Mtoto katoto kama kama ama kale kakirefuka, nayo ile mavazi inaenda ikirefu vile mtoto kiatu kile walitoka nacho hakikuharibika.
Refuka.
Na vile viatu ukivaa miaka mingi ni mwaka, lakini sio viatu 40 years, lakini vile miguu yao inarefuka, neno linasema ndio viatu ilikuwa inarefu.
Moja. Refuka.
Why? Kwa nini alifanya hivyo? Ni nani? Chemsha bongo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua umaskini hauwezi ukamletea sifa.
Sita.
Yes. Umaskini hauwezi ukamletea sifa. Na kwa hivyo hawa wangeenda wakiwa wamechakaa, wakihaibisha Mungu, kwa sababu wale watu wangeanza kuulizana aje, nyinyi mnasema mko na Mungu na maguo imeraruka, kwani huyu Mungu sikosa mpe mavazi ndiye ampeleke hiyo nchi mnasema ya Kanaani, mnaenda miguu tupu kama ng'ombe ama kuku. Si akamvalisha viatu kwanza, si akatufikirika sisi ni mataifa ya Yesu, hatukatai. Nyinyi mnasema ni kizazi cha Jehova na sisi ni mataifa. Hebu angalia sisi na nyinyi, jiangalieni nyinyi na sisi muone sisi tuko na afya kumuliko. Kwa hivyo wangemharibisha. Bwana asifiwe. Lakini ndio wasimharibishe Bwana, ndio viatu zao vile kinarefuka, ndio kiatu kinarefuka, nguo vile anarefuka, mtu mtoto anarefuka, ndio mavazi inavaa nini. Kwa hivyo hii shati yenyewe umevaa ilikaa 40 years bila kuchange color, bila kuchange, kwa sababu Mungu anajua umaskini hauwezi ukamletea nini sifa. Kwa hivyo sio Mungu apende ukae kwa umaskini. Hapendi wakati unalialia, nitapea watoto nini, nitakula nini, nitalipia watoto school fees ya nini, madeni ya wenyewe nitalipa. Hapendi. Kile tu anataka, uko kwa majaribio, uko kwa majaribio, akujaribie. Na after this or after that, atakuja mwenyewe, atakubariki, atakuinua. Bwana asifiwe. Na utajiri wake ni wa haraka.
Amen.
Mungu akianza kukubariki, kwa Kikuyu tunasemaga aje? Na mundu ukurathimwo ahana tarĩ kũracĩria areka atĩa? Ta kũracĩrio. Mtu anabarikiwa anakaa kama mtu analetewa rũracio. Yes. Kwa sababu gani? Inatoka na ng'ambo zote, inatoka upande wote. Unaona watoto ndio hao, ulikuwa unashinda unalia, huyu alimaliza shule hajapata kazi, huyu alimaliza hii hajaenda mahali, huyu alifanya kosi hajapata chochote. Unaona wote wameanza kupata kazi. Yule naye hajasoma, unaona biashara. Mwingine anamaliza sasa college, unasikia ameanza kuitwa, anaambiwa na ukimaliza tunakungoja ukuje ukatufanyie kazi, kwa sababu ameingia sasa, amekupima, amekuona, humpendi kwa kile anakutendea, humpendi kwa sababu ya hii na hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maybe it's God to allow this to happen to me. Kwa hivyo ingine ni Mungu ameikubalia ikutendekee, my friend, kubalia. Bwana asifiwe. Kwingine kama sisi wachungaji, ukiangalia milima na mabonde kule mumetokana na yeye, ukijiita kama mkutano hivi uangalie kule mumetoka na yeye, unashangaa. Bwana asifiwe. Na bado hajakuachilia.
Amen.
Kwa hivyo kubalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Tulikuwa tufikishe ngapi? Tumefika 14. Ama tumefika ngapi? Naye mfalme na watu wake wote waliokuwa pamoja naye wakafika wamechoka sana, naye akajiburudisha huko. Absalomu na hao watu wote wa Israeli wakafika Yerusalemu. Naye Ahithofeli alikuwa jambo pamoja naye. Ikawa Hushai Mwariki rafiki wa Daudi alipomjia Absalomu, Hushai akamwambia Absalomu, naishi mfalme, naishi mfalme. Naye Absalomu akamwambia Hushai, je, huu ndiye wema wako kwa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako? Hushai akamwambia Absalomu, la sivyo, lakini yule Bwana aliyemchagua na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. Ukiangalia hili neno, huyu ni mshauri wa nani? Wa mfalme Ahithofeli alikuwa mshauri wa Daudi, lakini wakati Absalomu waliangalia na wakaona kwa hakika hii imeenda, hii imeenda, huu ufalme umeenda. Bwana asifiwe. Huu ufalme umeenda
Amen. Amen. Amen.
na Absalomu. Kwa hivyo hata washauri wakavuka ng'ambo ile. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakaenda ng'ambo ile.
Mm.
Kwa hivyo naye Ahithofeli ndiye alikuwa anashauri mfalme Daudi, lakini sasa anashauri nani? Anashauri nani? Absalomu. Wacha tusikie atamshauri. Haya, tuko 19. Na tena ni nani ambaye yanipasa nimtumikie? Hanipasi kutumika mbele ya mwanawe kama nilivyotumika mbele ya baba yako, ndivyo nitakavyokuwa mbele yako. Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanye aje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba, ingia kwa masuria ya baba yako, hao walioachwa ili kutusha nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukiza kabisa na baba yako, ndipo itatiwa nguvu mikono. Kwa hivyo ameambiwa afanye nini? Aingie kwa nani? Nguvu mikononi yao wote walio pamoja nawe, basi watamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini. Naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote, na ushauri lake Ahithofeli lililokuwa akitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo neno la Mungu. Ndivyo walivyokuwa mashauri yote na Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Yes, amefanya nini? Amelala na bibi za babake ama hajalala nazo? Si ameenda?
Ameenda.
Si Ahithofeli amemwambia aende alale na wao. Haya, naye Nathan aliambia Daudi aje, umesamehewa, lakini upanga wa vita hautatoka kwa mlango wako. Umesamehewa, lakini wake zako, mabibi zako, watoto wako watalala na wao mchana.
Mchana.
Amefanya ama hajafanya?
Amefanya.
Yes. Amelipishwa ama hajalipishwa?
Amelipisha.
Yes. Kwa hivyo nataka kukuhimiza, mambo zingine ukizitenda, kumbuka kuna aliye, unaweza nijificha mimi, lakini aliye juu umemficha.
Amfichi. Hapana.
Na dhambi siko na madhara,
Yake.
dhambi iko na madhara. Hey, aliona ni vizuri ajifurahishe na mke wa mtu na akamweka kwa kaburi, lakini baadaye nikuona uchungu alio naye, amekimbizwa na mtoto ametoka kwa mifupa yake, ndiye anataka kumnyang'anya ufalme. Secretary, hey, atasikiaje huyo mtu? Atasikiaje? Wake wake, wanawake wake wote, mtoto ametoka kwa miguu yake. Ikiwa Yakobo Sege. Yakobo alilaani Rubeni mtoto wake kwa sababu ya kulala mtoto na bibi yake. Bwana asifiwe. Naye Daudi atasikiaje? Pale aliambia, alisema Shimei aachane na yeye. Nayo hapa na ukisema na ukiteremka usome Biblia mzuri, wakati Absalomu alikufa, Daudi alilia Mungu sana, alilia na akaambia Mungu, heri ningekufa mimi kuliko mtoto wangu ule alilala na wake zake, ule alikuwa anataka kumnyang'anya ufalme. Anasema heri ningekufa mimi kuliko Absalomu mwanangu. Hata kumtendea hayo yote alilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there is consequence, inasemanga consequence ama inasemanga yes, unajua meno inawekwa meno. Kwa hivyo kuna madhara ya dhambi ukiyatenda, una mtoto, una watoto, ukitendea mama yako vibaya, na wewe ujikumbuke.